Ili kutekeleza mpango wa kukuza sekta ya kilimo hadi kufikia ongezeko la 10% kwa kilimo biashara ifikapo mwaka 2030, wilaya ya Chemba hii leo imekabidhi pikipiki takriban 24 kwa maafisa ugani, ikiwa ni awamu ya pili ya utekelezaji wa ajenda hiyo. Kamili Fidelis Makia ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Chemba, na hapa anabainisha kwa kile walichokabidhi katika awamu iliyopita na mpango uliopo kwa sasa.
Sasa baada ya kuliona hilo, serikali ikaweka malengo hususan hii awamu ya sita katika bajeti iliyopita kwamba kufikia mwaka 2030 status ya kilimo tulionayo ipande kwa 10%. Sasa unaweza ukapima tu ukaona 10% tukisogea kutoka hapa tuliko kutakuwa na mabadiliko makubwa kiasi gani. Serikali imeamua kuchukua hatua mbalimbali kuboresha mazingira ya utendaji. Ni miezi miwili tu iliyopita tulipatiwa vitendea kazi vya mwanzo ambavyo kuna tunaita ni extension kit. Ni vile vitendea kazi ambavyo vinawezesha utendaji katika mazingira ya kazi. Extension kit ilikuwa inahusisha na vitu vikuu vitatu ambavyo kuna raincoat, gumboot na free na sprayer kwa ajili ya kucontrol wadudu. Awamu ya pili ndio hii ugawaji wa pikipiki ambao ni hitaji muhimu sana kwa maafisa ugani. Lakini awamu ya tatu tunategemea tupate soil agroscan, yani ile chombo cha kupima afya ya udongo ambao kitaendana na smartphone maalum kwa ajili ya kukusanya takwimu za udongo ili tuweze kuwashauri wataalamu wetu kwa usahihi.
Kwa upande wake, Bi Siwema Hamud Juma, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chemba, amewataka maafisa ugani hao kutunza vipando hivyo aina ya pikipiki, huku mkuu wa wilaya hiyo Simon Chacha, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa hafla hiyo, amewataka watumishi hao kutokufanya kazi kwa mazoea na kuongeza ufanisi katika utendaji wa majukumu yao ya ugani.
Pikipiki hizi zinaenda kufanya kazi ambazo hazijakusudiwa. Kwa kweli inakuwa sio vizuri. Pikipiki hapa haitatoka leo mpaka iwe imewekwa oil, na kwa namna hiyo hivyo hivyo muendelee kuzitunza, kwa sababu leo uko hapa unaitumia, siku nyingine unaweza ukawa usio hapa, atapewa mwingine, basi aikute pikipiki hii kwenye mazingira mazuri sana.
Kwa jitihada hizi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita, ikiwa ni pamoja na kuimarisha sekta zingine, hasa sekta yenu ya kilimo na wenzenu wa mifugo, hakikisheni kwamba mnafanya kazi kwa weledi. Tuache yale mazoea ambayo yamejengeka hapa katikati ya nyie kuamka asubuhi, huwezi kwanza kumtembelea mkulima hata ule wakati wa kilimo. Hamna mashamba darasa, na wakati mwingine hata muwatembelee wakulima, na wakati mwingine hata hamweki utaratibu namna gani watu basi wafanye shughuli zao za kilimo. Sasa hivi mbadilike, mfanye kazi kwa weledi, lakini pia kwa lengo na nia ya kuhakikisha kwamba hizi jitihada za serikali na zenyewe zinapata sapoti kubwa kutoka kwenu.
Akizungumza na One Step Media kwa niaba ya maafisa ugani, ndugu Messi Kimolel ameishukuru serikali na kuahidi kufanya kazi kwa weledi.
Tukio hili la kugaiwa pikipiki sisi ni tukio kubwa sana kwetu. Tulikuwa tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo kupata vifaa hivi vitatusaidia sana katika utendaji wetu. Na kwa niaba ya wenzangu kwanza nashukuru, lakini tunaahidi kwamba vifaa hivi tutavitunza, pikipiki hizi tutazitunza, lakini tutafanya kazi ile ambayo imekusudiwa na serikali. Kwa hiyo tutaleta mabadiliko kwenye jamii yetu, na kwa kushirikiana na viongozi wengine tulionao kwenye vijiji, basi tunaahidi kwamba tutaleta mabadiliko.
Hii ni One Step Media habari. Jina langu ni Mwasiti Idi.